Mwalimu nachomsi au mwepesi wa kufanya sabu. Yule Messi wa Tanzania haitakiwi akae nje. Yule ni Messi wa Tanzania. Umeona Hassan Kesi kaenda ovyo. Amepunguzwa, amepigwa vim, tukapiga goli, katulia. Yule ndo anaotakiwa kazi. Yule Messi wa Bongo atakiwa akae nje Karinyo. Karinyo sio mtu wa kukaa nje Yanga Afrika. Yaani Mpepe Chengo na inabidi atuombe radhi. Jumanne tunakuja na kanzu zetu sisi Waarabu. Tunamwambia aje Jumanne Yanga Afrika sisi Waarabu.
Mpepe Chengo sijakuelewa.
Mpepechengo
Mpepe Chengo ni anajulikana. Mpepe Chengo anajulikana ni Haji Manara. Tunamwambia Yanga ni brandi kubwa. Inabidi atuombe radhi.
sana.
Katuchafua brandi ya Yanga Afrika, inabidi amuombe radhi babake.
Wewe mbona umesema Mpepe Chengo?
Mpepe Chengo ni anajulikana ni Haji Manara. Ndio anaitwa Mpepe Chengo, tunamwambia atuombe radhi kama
Mpepechengo.
Na wahonge hela sana, yani wahonge, yani
Yanga Afrika. Yangu mimi ni hayo.
Haina noma. Mambo vipi kaka?
Eh bwana poa, naitwa Kibela Yanga almaarufu kama Yanga Lialia. Nasemaje? Nimpe salamu Mpepechengo. Matokeo ya leo nimefurahia sana. Wanatusema mwisho jana katutukana Mpepechengo. Mpepechengo ni Haji Manara, narudia tena. Mpepechengo ni Haji Manara. Popote alipo tumwambie tumempa salamu, ila tunasikia kwamba Mwarabu kaja hapa nchini kuja kumchukua mke wake. Katika ndoa tutahudhuria. Ndugu yetu sisi anapoolewa lazima tuhudhurie. Sisi si ndo kaka au kaka nani?
Haina noma. Naomba unipe dakika moja dakika yako ya kumzungumzia Carlinhos kwa mchezo ambao amekuletea furaha leo.
Eh bwana, kwanza nisemeje? Karinyo katika wachezaji wangu wote, Tuisila Kisinda, Mukoko Tinombe, sijui Faridi Musa, tuje ka Faruku Shikalo, ila hawezi kufikia Carlinhos. Thamani alikuwa katika moyo wangu. Karinyo nampenda.
Ngoja mimi naongea afu namaliza blaza.
Nampenda Karinyo. Leo nilichomuona Fredrick Kaze, kocha fundi Kaze Rona, halichonifurahisha leo ni bwana Karinyo kumuingiza.
Mimi naongea maneno machache tu. Wewe unaongeaga wewe. Juzi ulikuwa una tension. Juzi walinizingua
Niliuliza mechi ya Kagera Sugar nikiwa hapa hapa, hivi Karinyo majeruhi au vipi? Wanayanga wenzangu wakanijibu Karinyo yupo. Nikauliza mbona Fredrick Kaze amchezeshi? Kama Fredrick Kaze unanisikia, kama utaacha, narudia tena, kama utaacha kumpanga Karinyo basi 3% hizi hapa, 3% Fredrick Kaze utimuliwe. Kama utaacha kumpanga Karinyo asilimia hizi 3, ila 97% zote ubaki ndani ya klabu ya Yanga. Bado una deni letu. Fredrick Kaze ana deni, Karinyo ana deni, Mukoko Tinombe ana deni, Tuisila Kisinda ana deni. Kwa ujumla Yanga yote wana deni ya kutujibu sisi.
Wengine washalipa.
Kwa goli hili
Almaarufu Chikwalakwala, shabiki wa Yanga. Yaani mimi kwanza niseme kitu kimoja. Washazoea kutuwekea sisi design fulani kama sisi walalamikaji sana, lakini mimi niwaambie sisi hatulalamiki, sisi tunataka mpira uchezwe ukweli. Yaani sisi, mimi naongea hivi sio kwa sababu leo tumepata ushindi. Sisi hata ile mechi ya 3-3 tulikuwa hatuna sababu ya kupata matokeo yale. Umeelewa? Hatuna sababu kwa sababu ndio maana tukafika mahala kama tule wengi waliojiwa wakamlaumu sana kocha. Kweli kocha alikuwa na sababu ya kulaumiwa, lakini ona mpira leo ulivyochezwa. Kipindi cha kwanza tumetoka suluhu ya bila kufungana. Kipindi cha pili sisi tulikuwa tunajua muda wowote tunaweza kuwafunga endapo timu itapeleka sana pressure. Na ni kitu ambacho hata sisi jukwani tulikuwa tunashinikiza. Kwenye benchi la ufundi kuna Karinyo, kuna Blazaki na wengineo. Tulikuwa tunashinikiza kwamba atoke Sapong na wengine aingie Karinyo ili tuangalie, na ndio maana uliona makofi mengi alivyoingia Karinyo. Na kweli alivyoingia imekuwa tumaini la mashabiki wa Yanga, lakini pia imekuwa tumaini kwa timu ya Yanga. Amefanya kitu ambacho sisi kama akatusikia tulichokuwa tunakitaka. Lakini sisi tunasema hivi, sisi sio walalamikaji. Sisi ni watu ambao tunapenda burudani na tunapenda mpira. Yaani mpira uchezwe haki, mpira uchezwe uonekane. Umeelewa? Lakini pia na salamu kwa Mpepe Chengo, Haji Manara. Anatakiwa ndani ya siku alizopewa aombe radhi, tena aombe radhi. Kabla hawajamchukulia hatua TFF, sisi tutamchukulia hatua kwa sababu Haji Manara ni mtoto mdogo tena ambaye brand ndio imemkuza afu anajisahau kama yeye ni mtoto mdogo. Sasa sisi tunamwambia hivi, sisi hatuwezi. Wao wana mpira wa kujibrandi kwenye yani sijui nisemaje, yani wanajibrandi kwenye mamedia. Timu yao timu kujisemea na blaza hapa, wana mpira mdomoni. Lakini Simba kama watakosa kuahidiwa kitu uwanjani, hakuna timu mbovu Tanzania kama Simba.
Naam.
Ikikosa kuahidiwa chochote kitu, hakuna timu mbovu kama Simba. Sisi hapa muona wachezaji wetu wanavyoambiwa, timu tano wakishinda wanapewa bonus fulani, yani baada ya timu tano. Ina maana sio matokeo ambayo hata wao wanayafurahia.
Una lipi la kumshauri kocha kwa Carlinhos ambaye leo ameanzisha akiwa sabu?
Sio kwa Karinyo tu, kocha kuna wachezaji wengi anatakiwa wawatumie. Umeelewa? Isipokuwa tu anatakiwa kuna wachezaji hawaamini. Mimi nachomuona Cedric Kaze, kuna wachezaji wanamshawishi sana mazoezini kwamba wanafanya sana vizuri, lakini akiwapa nafasi ndani ya uwanja wanamwangusha. Na chengine mimi nasema wachezaji wa Yanga waache kujisahau.
Wanatakiwa wachangamke wanapokuwa uwanjani. Wakati mpira umeanza, timu ilikuwa na morali, timu ilikuwa inacheza vizuri. Mashabiki wote tulifurahi kuona timu yetu inachangamka, lakini baada ya muda tukaona kabisa timu imepoa, na upoaji wa timu ule unasababishwa pengine labda na baadhi ya wachezaji ambao wanamshawishi kocha mazoezini kwa kucheza vizuri, lakini pia uwanjani wanamwangusha kocha. Tunamshauri aipange timu yake vizuri, lakini pia kocha tunamuamini aendelee kufanya vizuri. Tuna imani na Kaze, tuna imani na Yanga Afrika, daima mbele nyuma mwiko.